Alikuwepo Zitto Kabwe akiwa naibu katibu mkuu wa Chadema kipindi hiko. Alikuwepo Wilbrod Slaa akiwa katibu mkuu wa Chadema kipindi hiko. Alikuwa Seif Sharifu Hamadi, alikuwepo Mbowe na wengine. Kipindi kile hawakuwa na Ukawa. Kipindi kile walikuwa na umoja wa ushirikiano wa vyama vya upinzani. Mwembe Yanga tarehe 15 mwezi wa 7, mwezi wa 9 tulitaja orodha ya watu 11 wanaolifilisi taifa hili. Watu 11 ambao wanaliangamiza taifa letu la Tanzania. Na waliotaja watu 11 hao hawakuwa watawala, tulikuwa sisi wapinzani. Namba 9 kati ya watu 11 ambao wamesemwa wanafisadi taifa hili katika dokumenti ambayo ilisainiwa na Mbowe, ilisainiwa na Mbatia, ilisainiwa na Mrema, namba 9 ni Edward Lowassa. Kwa hiyo tulikubaliana mwaka 2007 kwamba tunapambana na CCM kwa sababu CCM hawasimamii rasilimali zetu sawa sawa na wana mafisadi. Namba 9 alikuwa ni Lowassa. Leo ninaomba msinipigie makofi, ninaomba mtafakari. Naomba msipige makofi, kaeni kimya, fikirieni. Na tumewaambia huu ni uchaguzi kati ya walaghai, mbwembwe na sera. Na ili tusiwe uchaguzi wa walaghai, ili tusiwe wajanja wajanja, lazima tuseme ukweli. Na Profesa Kitila ametuambia unayosema jana ndio hayo hayo uyaishi leo. Uchaguzi wa mwaka huu, rafiki yangu mmoja amenitumia message, ameniambia kuna sumu zipo kwenye chupa mbili. Sikilizeni, kuna sumu zimewekwa kwenye chupa. Chupa moja imeandikwa sumu ambayo ni CCM, na chupa nyingine imewekwa sumu lakini imeandikwa maji. Hao ni Ukawa. Ndani ya chupa iliyoandikwa maji ya Ukawa kuna sumu. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwaambia tunahitaji mtuamini ACT Wazalendo. Tunahitaji mtuunge mkono ACT Wazalendo. Sisi tunakuja katikati ya sumu mbili ya CCM na Ukawa.